بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. أمسيما شيخ اختيار عبيد سندي رحمه الله تعالى: ثواب من صلى العشاء والصبح في جماعة. Thawabu kwa yule atakayeswali salatu al-isha na salatu subhi katika jamaa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratul Isra aya ya 78, anasema: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Aqimis salata, simamisha sala, simamisha sala. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na unaambiwa umma wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambiwa simamisha sala haina maana haswali, bali maana yake dawim, dumu katika kusimamisha sala. Aqimis salata, dumu katika kusimamisha sala. Liduluki shamsi, kwa kipindi cha kupinduka kwa jua, kwa kipindi cha kupinduka kwa jua. Jua linapinduka upande wa pili, kutoka katika upande wa mashariki kuanza kuingia katika upande wa magharibi. Wakati huu wanauita wanawazuoni waktu zawal, wakati wa jua kupinduka kutoka katikati ya utosi wako kuja upande wa pili wa kichwa chako, kwa maana kuja upande wa magharibi, ambao muda huu ni muda wa kuingia kwa salatu dhuhri na kadhalika huingia salatu al-asri. Kipindi cha kupinduka kwa jua, duluki shamsi, unaingia wakati wa adhuhur, na ukimalizika wakati wa dhuhuri huingia wakati wa al-asr. Ila ghasaqi al-layli, mpaka wakati wa giza la usiku, mpaka wakati wa giza la usiku. Na wakati huu wa giza la usiku huingia salatu al-maghribi, kisha ukaingia wakati wa salatu al-isha. Aliposema liduluki shamsi, kuanzia kupinduka kwa jua ni wakati wa azawal, huingia wa salatu dhuhri, kisha ukaingia wakati wa salatu al-asr. Kipindi chote hiki ni kipindi cha duluki shams. Ila ghasaqi al-layli, mpaka wakati wa kuingia kwa giza la usiku, ukaingia wakati wa salatu al-maghribi, kisha ukaingia wakati wa salatu al-isha. Mpaka hapa tumezipata swala nne. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wa qur'an al-fajri, wa qur'an al-fajri, pia simamisha sala wakati wa salatu al-fajri. Qur'an al-fajri maana yake ni salatu al-fajri, wakati wa sala ya asubuhi. Inna qur'an al-fajri, hakika wakati wa Qur'ani inayosomwa wakati wa alfajiri katika salatu alfajri, kana mashhuda. Qur'ani hiyo isomayo katika salatu alfajri hushuhudiwa na malaika wa mchana pamoja na malaika wa usiku. Imeitwa salatu alfajri Qur'an alfajri. Salatu alfajri imeitwa Qur'an alfajri. Kwa nini imeitwa Qur'an alfajri badala salatu alfajri?
Wasumiyat Qur'anan, na salatu alfajri imeitwa Qur'an limashru'iyyati italati alqur'ani fiha atwal min ghayriha, kwa sababu ya ile sharia ya kutakikana imamu arefushe kisomo cha Qur'ani katika salatu alfajri kiwe kirefu zaidi kuliko kisomo cha Qur'ani katika swala yoyote. Pale ilipokuwa ni jambo la kisharia imamu arefushe kisomo katika salatu alfajri, naam, ikaitwa salatu alfajri Qur'an alfajri, kwa kuwa Qur'ani katika swala hii hurefushwa zaidi kuliko Qur'ani itakayosomwa katika sura katika swala yoyote. Lakini kadhalika lifadhli alqira'ati fiha imeitwa salatu alfajri Qur'an alfajri kwa ubora wa kisomo cha Qur'ani katika swala hiyo, kwa namna ambayo Allah anakishuhudia kisomo cha Qur'an, wa malaikatu llaili wa malaikatu nahar, vivyo hivyo malaika wa usiku na malaika wa mchana. Malaika wanapishana, wanakuja pale wakati ule malaika kuingia kwenye zamu yao, kipindi ambacho wale malaika walioingia usiku wakati wao ule wa alfajiri ndio wakati wa kuondoka, wakapishana. Kwa hiyo wanaondoka wale, wanawaacha wa mchana ambao wataanza pale na swala nyingine. Walipoingia wa usiku, ni magharibi, isha, alfajiri, wanapokelewa na wenzi wao. Kwa hiyo wale waliokuja kuwapokea wenzi wao watawakuta wenzi wao wako pale kwenye salatu alfajiri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watakutana malaika wa usiku na watakutana malaika wa mchana. Kwa hiyo malaika wa usiku wanashuhudia kile kisomo, vivyo hivyo malaika wa mchana wanakishuhudia kile kisomo, na kabla yao Mola wao Allahu Rabbul Alamin. Kwa hiyo imeitwa salatul fajri Qur'an al-fajri kwa ubora wa kisomo cha Qur'ani katika swala hiyo. Kwa nini? Kwa kuwa ni swala pekee ambayo huhudhuriwa na malaika wa usiku na malaika wa mchana. Ndiyo maana Allah akasema wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, kwani Qur'ani ya alfajiri ni yenye kushuhudiliwa, yashuhudiliwa na malaika wa Allah wa usiku na malaika wa Allah wa mchana. Tumeelewana vizuri hapo? Tayib. Anasema Al-Sheikh Ikhtiyar rahimahullah, qala al-mufassirun, wamesema wafasiri, yani wafasiri wa Qur'an, al-muradu salati as-subhi, muradi wa Qur'an al-fajri ni salatu as-subhi, tashhaduha malaikatu al-layli, inashuhudiwa salatu as-subhi na malaika wa usiku, wa malaikatu an-nahar, na wale malaika wa mchana waliokuja kuwapokea malaika wa usiku. Wa an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan amiri almu'minin radhiyallahu ta'ala anhu, qala, amesema Uthman, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla al-ishaa fi jamaa, yeyote atakayeswali salatu al-isha katika jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, huyu ni sawa na mtu aliyesimama nusu usiku, ni sawa na aliyesimama nusu ya usiku kwa ajili ya kufanya ibada na kumwabudu Mola wake na kuswali. Tendo la kuswali jamaa tu ya al-isha unaandikiwa sawa na ambaye amesimama nusu ya usiku akitekeleza ibada. Wa man salla as-subha fi jamaa, na yeyote atakayeswali salatu subhi, yani swala ya alfajiri, fi jama'atin, katika jamaa, fakaannama salla al-laila kulla, huyu ni sawa na ambaye ataswali usiku kucha. Malipo yake ni sawa na alisimama kuswali usiku kucha. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah, wa Abu Daud na al-Imam Abu Daud, wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi, wa lafdhuhuma, na lafdhi yao Abu Daud na Tirmidhi imekuja katika lafdhi hii, Man salla al-ishaa fi jama'atin, yeyote atakayeswali salatu al-isha katika jamaa, kana ka qiyami nisfa layla, huwa malipo yake huyo ni sawa na aliyesimama nusu ya usiku kutekeleza ibada. Wa man salla al-ishaa wal-fajr fi jama'atin, na yeyote atakayeswali salatu al-isha pamoja na salatu al-fajri katika jamaa, kana ka qiyami layla, huwa malipo yake ni sawa na aliyesimama usiku kucha. Kwa hiyo ili upate malipo ya aliyesimama usiku kucha ni wewe uswali salatu al-isha katika jamaa na uswali salatu al-fajri katika jamaa. Hivi ndivyo wanavyojumuisha baadhi ya ahlul ilmi kwamba hadithi inayosema na atakayeswali asubuhi katika jamaa ni sawa na aliyesimama usiku kucha, huyu ni yule aliyeswali kwanza isha katika jamaa kisha akaswali alfajiri katika jamaa. Huyu ndiye atakayeandikiwa ameswali usiku kucha, kuzijumuisha baina ya dalili mbili hizi, hadithi ya Muslim na hadithi ya al-Imam Abu Daud pamoja na al-Imam Tirmidhi inatoa jawabu hili. Kwa maana atakayeswali alfajiri katika jamaa ila hali hakuswali isha katika jamaa, atakayeswali alfajiri katika jamaa atapata malipo ya aliyesimama nusu ya usiku. Ili aliyeswali alfajiri aandikiwe malipo ya aliyesimama usiku kucha ni yule ambaye ameswali isha kwenye jamaa kisha alfajiri kwenye jamaa. Haya ndio wanayosema baadhi ya ahlul ilmi. Na bila shaka hadithi hii kama mlivyosikia inabainisha fadhila ya kuswali salatu al-isha na fadhila ya kuswali salatu al-fajri katika jamaa. Kwa maana ataandikiwa amesimama usiku kucha. Kwa maana atakayefanya haya ataandikiwa amesimama usiku kucha, na yule ambaye atasimama usiku ambaye ameswali jamaa ya isha, ambaye ameswali jamaa ya alfajr kisha na akasimama usiku, bila shaka wanasema ahlul ilmi huyu anakuwa akmal wa a'zam, akmal wa a'zam, anakuwa amefanya ukamilifu mkubwa sana. Huyu ana ubora mkubwa sana, kaipata jamaa ya isha na jamaa ya alfajiri akaandikiwa kama vile aliyesimama usiku kucha, na kama akawa pia ule usiku alisimama. Yani sio kwamba kaandikiwa tu malipo ya aliyesimama usiku, lakini yeye pia alisimama usiku. Kwa huyu aliyesimama usiku aliyepata jamaa ya isha akapata jamaa ya alfajr na akasimama usiku ni bora kuliko ambaye kapata jamaa ya isha kapata jamaa ya alfajr na hakusimama usiku. Dhahir? Naam. Anasema Sheikh Ubaid Sindi rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, mipokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, athqalu salati ala almunafiqina salatu al-isha'i wa salatu al-fajr, swala nzito sana kwa watu wanafiki ni salatu al-isha na salatu al-fajr. Swala mbili hizi ni nzito sana kwa watu wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu ni swala ambazo husaliwa katika wakati wa usiku, katika wakati wa giza. Ni swala ambazo husaliwa kipindi ambacho salatul isha watu wameshachoka kutoka kwenye makazi, wametoka makazini wamechoka. Na salatul fajri ni kipindi cha watu kuwa wamepumzika, bado wana raha ya ule usingizi. Sasa hizi swala ni nzito kwa watu wanafiki, salatul isha na salatul fajr, kwa haya ambayo kwamba tumeyasema hapa. Thaqilatun, hawaiendei hii swala watu wanafiki isha au salatul fajri isipokuwa kwa uzito mkubwa sana kama wataiendea, wa ila hawasali kabisa swala mbili hizi watu wanafiki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau ya'lamuna ma fihima, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau wangelijua ma fihima, ni yapi yapo ndani ya swala mbili hizi. Lau wangelijua ni yapi yapo katika swala mbili hizi, katika ujira na thawabu zilizokuwa nyingi, akaifanya swala hii ya isha au salatul fajri, akaifanya kwa maana akaiswali kwa mashaka na tabu anayoipata. Na kila vile ambapo mtu anapata tabu katika kuiendea amali ya kiibada, ndivyo kila pale ambapo ujira wake unakuwa unakithiri na unaongezeka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelijua yaliyopo, yani katika ujira na thawabu nyingi katika swala mbili hizi, la atauhuma, basi wangelizijia hizi swala mbili, walau habwa, hata kwa kutambaa. Yule aliyeshindwa kutembea kwa miguu yake, basi angesota kitumbotumbo au angetambaa kwa mikono yake na miguu yake akaja msikitini. Kwa nini amekuja kwa hali hii? Ameoneshwa na Allah fadhila zilizopo na thawabu zilizopo katika hizi swala mbili, salatul isha na salatul fajr. Lau Mtume anasema wangelijua yaliyopo, basi wasingelikaa nyumbani kwa udhuru waliokuwa nao wa kushindwa kutembea, wangelitambaa wakasota wakaja msikitini. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, walaqad hamamtu, na ilikaribia kidogo nifanye hili jambo. Ndio maana hamamtu, kitu af'al, ilikaribia nifanye. Walaqad hamamtu, na hakika ilikaribia mimi kufanya hili, an amura bis-salati fatuqam, niamrishe sala ikimiwe, nimwambie muadhin au mtu yeyote ebu kimu sala. Thumma amura rajulan fayusalli binnas, kisha nimuamrishe mtu mwingine awaswalishe watu badala yangu. Thumma antaliqa ma'i birijalin ma'ahum huzumun min hatab. Huzumun, wingi wa neno huzma au huzamun, wengine wanadhibiti huzamun, wingi wa huzma badala ya huzumun. Thumma antaliqa ma'i, kisha nikaondoka pamoja nami, birijalin, pamoja nami wakawepo watu nikaondoka nao, ma'ahum huzamun min hatab, wakiwa wana vijinga vya moto, wana vijinga vya moto, wana kuni, wana vizigo vya moto, mizigo ya kuni iliyowashwa moto. Ila qaumin, kuwaendea watu, la yashhaduna as-salata, ambao hawahudhurii swala. Fauharriqa alaihim buyutahum binnar, nikawachomea nyumba zao kwa moto, nikawachoma kwa moto, wakateketea wakafilia mbali. Kwa nini? Kwa sababu hawaji kwenye salatu al-isha jamaa, wala hawaji katika salatu al-fajr jamaa, wala hawaji katika salatu al-asri wala al-maghribi wala dhuhur. Ikawa malipo yao hawa ni kuwateketezea nyumba zao kwa moto. Lakini hakufanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kwamba kuadhibu kwa moto, adhabu hii anayeadhibu ni Mola aliyeumba moto, hana mamlaka mwingine yeyote kumwadhibu mwenzake kwa moto ila Mola aliyeumba moto ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayemwadhibu kiumbe mwenzake kwa moto amefanya dhambi kubwa kabisa katika madhambi. Haram kumwadhibu kiumbe mwenzako kwa moto. Awe ni mwizi ameiba, huruhusiwi kumchoma moto, haram. Wala huruhusiwi kumuua kwa moto, haram Kiislamu. Utakuwa umeibiwa kitu chako na hasira zako hizo pia itakuwa ni hasara kwako siku ya Kiyama. Kweli umeibiwa, lakini ukachukua sheria mkononi ukamuua mwenzako kwa kitu ambacho hukumu yake si kuuliwa, umemuua ukamteketeza kwa moto. Moto anayeadhibu kwa moto ni Mola aliyeumba moto ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu jinsi yalivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani afanye lile, alikaribia tu kidogo afanye hayo, lakini hakufanya hayo kwa kuwa yeye haadhibu kwa moto alayhi salatu wassalam. Na wengine wakasema kwa sababu katika nyumba wako watu wana udhuru, kuna watu wa udhuru ambao wamepewa udhuru Kiislamu, hawaji msikitini kwa udhuru wao. Wagonjwa ni katika watu waliopewa udhuru kuja msikitini, wataswali majumbani mwao. Lakini kadhalika wako watu hawana ulazima wa kuja msikitini kuswali kama vile wanawake. Alafu kadhalika kuna watu ambao hawajafikia rika la kuswali kama vile watoto ambao hawajafikia baligh. Sasa vipi uichome nyumba yenye watoto wadogo? Kwa hiyo haya ni katika yale ambayo yamemzuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyafanye hayo. Mlango huu unaonesha fadhila zilizopo katika swala mbili hizi, salatul isha na salatu al.